CV kidogo, Msajigo, tuanzie hapa. Watu wanaweza kanajiuliza Steve Barker profile yake, maana timu hapo kiiangalia ni kama skendo ile ambayo ilitokea kwa Yanga akata anamchukua nani?
Wade angoja Silamovic.
Yani alikuwa kwenye relegation zone vile vile, akaona huyu bwana huyu unamchukua kocha ambaye hana profile kubwa sijui na nini.
Anakuja hajashinda mechi yoyote.
Tuanzie kwanza hapo, tupate profile kamili ya Steve Barker, alikotoka, ameshinda taji lolote, mbinu zake kiujumla.
Yeah, ni kocha wa daraja la kati kwa upande wa Afrika, sasa kusini mwa jangwa la Sahara, na amefundisha timu mbalimbali Afrika ya Kusini ikiwemo University of Pretoria, Amazulu pamoja na Stellenbosch.
Ndio.
Na Stellenbosch tangu amechukua mwaka 2017 ndo timu ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kumexpose yeye uwezo wake, lakini pia hata kwenye stages kubwa. Kama unakumbuka msimu uliopita alikuwa kwenye kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza na akafika mpaka hatua ya nusu finali na ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa safari yake ilianza 2023 ya kuafikia mafanikio ambayo aliyafikia msimu uliopita. 2023 alicheza finali ya Carling Knockout. Ukienda Afrika Kusini kuna makombe karibu manne ya ndani. Kuna ligi kuu ambayo ni Pesa, kuna Nedbank Cup ambayo ni kama FA hapa nyumbani, lakini pia kuna MTN 8 ambayo inakuwa na muundo wa timu 8 ni kama ngao ya jamii hivi, lakini pia kuna Carling Knockout. Sasa 2023 alishinda Carling Knockout akiyafunga TS Galaxy, timu ya zamani ya Stellenbosch.
Okay.
Msimu uliofuatia, msimu wa 23-24, huo alimaliza nafasi ya tatu akiwa na alama sana Orlando Pirates, wote alama 50. Utofauti wa magoli ya kufunga na kufunga, yeye akawa nafasi ya tatu. Na ni msimu ambao walifukuzana Orlando Pirates mpaka mechi ya mwisho ndio ikaja kaamua Orlando akamaliza nafasi ya pili, yeye akamaliza nafasi ya tatu. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wanamaliza nafasi wakapata tiketi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho. Safari yake ndio hiyo, ikaenda mpaka kwa mnyama akatoka kwenye hatua ya nusu finali. Msimu uliofuatia ambao ndio ulimalizika sasa, ambao alifika nusu finali ya kombe la shirikisho. Huo msimu alifanikiwa kumaliza ligi tena kwenye nafasi ya tatu kama ambavyo ilikuwa msimu wa nyuma yake.
Wanyuma yake.
Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa ameweza kufika hatua hiyo kwa maana kwa msimu uliopita. Na msimu huu mpaka tunazungumza anaongoza kundi ambalo yupo yeye Singida pamoja na Otoa, bila kuwasahau CR Belouizdad.
Of course.
Michezo miwili ambayo amecheza amefanikiwa kukusanya alama 4. Kingine, kuna hiyo michuano ya ndani. Nimetaja hapa makombe manne ambayo yapo kwenye ligi ya Afrika Kusini. Kwa hivi karibuni amefanikiwa kucheza fainali mbili mfululizo za MTN 8 na zote akicheza dhidi ya Orlando Pirates 2024 mwaka jana na mwaka huu pia 2025. Na zote hizo ameweza kuzipoteza. Msimu uliopita alipoteza bao 3-1, ni fainali ambayo ilivyomalizika malizika haitofautiani sana na mechi ya Singida na Simba ile ya KMC, namna ambavyo maamuzi yalikuwa kwa upande wao.
Okay.
Ni mechi ambayo mpaka muda huu yeye ukimuuliza haamini kwamba kwenye eneo la kawaida waliweza kuipoteza. Kwa upande wa CV ukimtazama ni mwalimu ambaye alikuwa na timu fulani hivi ya daraja la kati, lakini alipoitoa mpaka ilipofika ilikuwa kwenye level fulani hivi kubwa sana kwenye mpira wa Afrika Kusini pamoja pia na soka la Afrika kiujumla.
Kwa hiyo ni CV kamili ya kocha Steve Barker ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, maisha mapya ambayo anaenda kuyaanza ndani ya kikosi hicho akitokea Stellenbosch kule South Africa.
Yes.
Tuangalie mabadiliko ya Simba Sports Club kwenye benchi la ufundi.
Kwenye benchi la ufundi hivi karibuni Simba wamebadili makocha zaidi ya 6 kwa hivi karibuni, ambapo tukimtazama Pablo Franco lakini akafuatiwa na Zoran Mark ambaye hakukaa sana, angapewa timu ya Kaimu Juma Ramadhani Mgunda, baadaye akaja Robertinho kutokea pale Vita Club ya nchini Uganda, lakini pia akaja Fadlu Davids baada ya Robertinho kuondoka, na Fadlu ndio akaitengeneza timu kwa kile ambacho Simba ilikiainisha katika msimu uliopita kwa maana 24 25.
Yes.
Baada ya Fadlu kuondoka, timu akapewa Dimitar Pantev ambaye ilikabidhiwa nafasi ya umeneja akiwa ni meneja wa kwanza kuiongoza Simba Sports Club akitokea pale Gaborone United, na baadaye sasa ndo amemtangaza huyo Steve Barker baada ya Pantev kutoridhishwa, kwa maana Simba kutoridhishwa na mwenendo wa Pantev. Na Kasuga, tumeona hii orodha ya hivi karibuni ya kikosi cha Simba, pengine tofauti ya Steve Barker ambaye amepewa timu kwa nusu msimu na hivi sasa Simba ikiwa inahitaji kuvuna alama na kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa, kadhalika kurejesha mataji ya ndani ambayo amepoteza kwa kipindi kwa maana kwa misimu minne mfululizo, anatofautiana nini na hawa ambao waliopita?
Kwenye hiyo orodha ya makocha ambao umewataja, si kocha ambaye CV yake ni ya kiwango cha juu ya kikubwa itabaki kuwa kwa Abdelhak Benchika.
Benchika
Lakini hao wengine wote baadhi yao tulikuja kuwa of course na Zoran Maki ambaye pia jina lake ni kubwa.
Zoran Maki
Hao wengine baadhi ya mafanikio walikuja kuyapata hapa au hata umaarufu wao walikuja kuupatia zaidi hapa.
waliupatia hapa hapa
Kitu ambacho naweza nikasema na kitazama kwa miaka ya hivi karibuni, timu za hapa nyumbani hususan kwa upande wa klabu kama ya Simba wameshatumika kama daraja kuwatangaza baadhi ya makocha, kwa maana kwamba kuwapa CV kutokana na achievement ambazo Simba walikuwa wakizipata. Hata kuna wengine ambao wamekuwa wanakuja kwa sababu hata eneo zima la Abdelhak Benchika wakati anakuja Tanzania, kuna eneo ambalo tulikubaliana kwamba jina la Simba na project ambayo anayo na miongoni mwa yale ambayo Simba walikuwa wanayafanya au wamekuwa wakiyafanya kwenye soka la Afrika ni timu ambayo inaonekana la daraja fulani, mpaka kumkuta yuko pale kwenye orodha ya zile timu tano, si ndio?
na Benchika na Simba
Amekaa pale na kile msimu unavyoenda anaonekana kuwa na kitu, kwa sababu una robo finali, umekuja kombe la shirikisho umecheza finali, maana yake wewe sio wa kawaida.
kwa kawaida, yes.
Yani Simba kuishia kwenye hizi, kufika kwenye stage kubwa. Kwa hiyo hata msimu unavyoanza Simba sasa hizi unaitem kama ni timu ambayo ni regular kwenye mashindano ya kimataifa.
Na hata akicheza hivi finali haionekani kama ni surprise.
Hata akicheza finali unasema yes, hii ni Simba ya robo finali, klabu bingwa shirikisho huku ilikuwa inawezekana.
Of course.
Kwa hiyo Simba kama klabu wamekuwa na status yao ambayo wameijenga kwenye level ya Afrika. Maana kocha yoyote ambaye yupo kwenye level ya kutaka kujitafuta kwa level ya bara, maana yake huwezi kuikataa kazi kama ya kwenda ndani ya klabu ya Simba, si ndio?
Yes, yeah.
Ndio nikasema ukimtoa Zoran Maki labda na Benchika ni makocha hata wakati wanakuja walikuwa tunasema kweli Simba wapo vizuri, lakini hao wengine wote walikuwa ni ya size ya kati. Kwa hiyo hata kwa upande wa Steve Barker anavyokuja, Nsajigwa ametaja CV yake vizuri sana.
Of course.
Amejipatia jina akiwa na Stellenbosch. Ameonyesha maajabu akiwa na Stellenbosch. Aliwapeleka Stellenbosch kucheza nusu finali ya kombe la shirikisho wakicheza kwenye stage kwenye hayo mashindano kwa mara ya kwanza, na wakawafikisha pale na kuifanya timu imalize kwenye nafasi ya tatu kwa misimu miwili mfululizo.
Ya tatu. Yes.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ana eneo lake ambalo alikuja kujipatia, na unaweza kuona muda ambao amekaa miaka almost miaka 8 miaka 7.
Kuanzia 2017.
Si tangu 2017 yupo kwenye timu moja.
Miaka 8 hiyo.
Miaka 8, yes, mpaka leo 25 tunaimaliza. Maana yake ni miaka 8. Kwa hiyo yeye kama yeye CV yake ambayo itamuuza ni namna ambavyo ameweza kuishi ndani ya Stellenbosch kwa muda huu wote. Sasa anakuja ndani ya Simba. Inawezekana tofauti ya Stellenbosch na Simba ikawa ya kwanza ni eneo hili moja. Ukiachana na fan base, historia nini, mahitaji ya msimu. Umekaa miaka 8 ndani ya timu, si ndio? Kwenye miaka yako 6 unaweza kusema kwamba hakukuwa kuna maajabu ambayo Afrika ingeweza labda kushtuka.
Of course.
Lakini kwenye mwaka wako wa 7 wa 8 unatuma statement ya tofauti. Maana yake kwanza ni kocha ambaye anaonekana anaweza akatengeneza kitu cha mpango wa muda mrefu. Lakini anakuja Simba, ambapo saizi Simba tu huu msimu tayari wanakuambia target yao bado ni ile ile nusu finali ligi ya mabingwa, si ndio?
Nusu finali ligi ya mabingwa hiyo. Ndio.
Simba ambaye anataka kuirejesha heshima yake, si ndio, kwa upande wa ligi kuu kuwa bingwa. Na Steve Barker anakuja muda ambao kimahesabu inawezekana, kwa sababu Simba ana mechi 5 za ligi, ana mechi 5 za ligi, kuna mechi 15 za kuendelea kupambania.
Of course. Kapoteza moja tu.
Unaweza kusema mpinzani wa karibu mechi
Mechi 25.
25 kati ya 30.
25, mechi kwa sababu mechi 30, ana mechi 25. Kwa hiyo kimahesabu mpinzani wa karibu si Yanga, yeye kabakiza mechi 24. Sawa bwana.
Kwa kuwa amecheza mechi 6.
Na tofauti yao ni alama 2.
2.
Kwa hiyo kimazingira anakuja kwenye nyakati ambayo Simba bado ana uwezo wa kupambana kwenye kila kona aliyokuwepo na kufikia target ambazo wameziweka. Kwa maana kwamba ligi kuu tuna mechi 25, ligi ndo kwanza bado nyeupe kwa upande, kwa mazingira tuliokuwa nayo, lakini anaikuta timu ipo kwenye group stage, si ndio?
Yes, ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Wameshacheza michezo miwili.
Miwili.
Kuna games 4. Situation sio nzuri. Kwa hiyo eneo la kwanza la maajabu ni hili. Na hata kama ikitokea akafeli, tayari kuna excuse ambayo inaweza ikawepo huku kwa upande wa ligi ya mabingwa, kwa sababu hii hatua ya makundi itapigwa back to back.
Kwa hiyo inawezekana hiyo time has passed na vitu kama hivyo.
Yes, Esperance tarehe 23 27.
Sasa mimi hofu yangu moja ni kwenye ili jina la Simba na mahitaji.
Na mahitaji.
Ndilo eneo ambalo
Na nilikuwa nataka nije kukuuliza hapo, sababu ukitazama msimu huu kule PSL tayari amecheza zaidi ya mechi 8, mechi 3 amesare, 3 ameshinda, 4 amepoteza, nafasi ya 14.
Na mechi 8. Kacheza mechi 14.
Mechi 14, mechi 8 amepoteza, 3 ameshinda, amedraw 3, 8 amepoteza.
Shinda amedraw 3.
Na ukitazama timu ameiacha nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi hivi sasa kwenye hizo mechi 14 ambazo amecheza. Na Simba hivi karibuni watu wanasema kwa maana tatizo sio makocha, makocha huwa wanaonewa, kuna tatizo lingine. Huyu anakuja ataweza kujitofautisha vipi na wale wengine, na kwa mahitaji ambayo Simba wanayahitaji ya kubeba mataji, anaweza akafanya kitu gani kuhakikisha wanayapata?
Cha kwanza mfano labda niseme kwamba labda kwa nini Steve Barker, si ndio? Maana tunaamini tutapata nafasi ya kuongea na viongozi. Tukisema kwamba CV nzuri ameshinda mataji ni uongo, si ndio?
Of course. Ila amejaribu kufikia, manake amecheza hizo finali kapoteza.
Akiwa na timu ya daraja, kwa sababu uwekezaji na demanding ya Simba na Stellenbosch sio sawa, si ndio?
Of course.
Maana yake kitu cha kwanza sasa hizi ukitazama kwa labda kwa kocha Steve Barker na kwenye maisha yake ya mpira, ukirudi ukitazama nyuma, maana utasema ni kocha ambaye anaweza akatengeneza project. Ndio linaweza kawa jibu jepesi la kwanza.
Yeah, sahi.
Kocha ambaye anaweza akatengeneza project.
Project yeah.
Maana yake tutasimama hapo. Stellenbosch sio Simba
Kwa maana unamaanisha kujenga timu.
kujenga timu. The same issue ilikuwa kwa kocha Fadlu Davids kwa wakati ule.
Kwa wakati ule.
Na kwenye swali lako la msingi kwamba hapa katikati issue imekuwa inaonekana sio makocha, kwa sababu kumekuwa kuna kibarua cha kutengeneza timu ambayo inaweza ikawa ni ya muda mrefu, yani kutengeneza ule msingi wa timu, ile backbone ya timu kuwa nayo. Msimu uliomalizika tulikuwa tunasema Yanga mbona anabadilisha makocha, lakini timu iko pale pale.
Lakini timu ipo imesimama vile vile.
Tayari Yanga alikuwa ana backbone ya timu, yani ule uti wa mgongo ulikuwepo kwamba eneo la golini una mtu ambaye ni wa uhakika na ni wa standard ya Afrika, kuna Djigui Diarra, si ndio?
Uti wa mgongo ule. Of course, yeah.
Young Africans ulikuwa ukisogea kwenye eneo la mabeki, inawezekana alikuwa hana wakongwe, lakini tayari alikuwa na wachezaji vijana ambao walikuwa na season kadhaa wamecheza pamoja.
Ambao wana experience.
Na wakina Baka tangu 2022 23 zaidi ya misimu wako pamoja wanacheza, na Mwamnyeto pia alikuwa yupo ndani yao, si ndio?
Wana zaidi ya misimu mitatu. Zaidi ya
Ukitazama wale wachezaji, ukitoa labda experience na vitu vyote, wamejaliwa kuwa na ubora, yani viwango vyao ni bora na vimekuwa vya mfululizo. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina uhakika in terms of form. Kwenye eneo la kiungo wameishi na mtu kama Khalid Aucho kwa misimu kadhaa, lakini pia wamekuwa na mtu kama Mudathir ambaye amekuwa kama kiongozi na ameweza kumaintain form yake.
hata kama
Maana season yoyote inavyoanza, hata msimu ukitoa injury, ulikuwa unamhesabu Mudathir kama mchezaji muhimu kwenye lile eneo. Wakati huo unasema Aucho kaondoka, unasema nina Mudathir.
yes.
Wakati huo unamcount mtu kama Duke Abuya na hao wengine ambao wameingia.
Joke Abuya.
Na ni kweli unaweza kusema Mudathir kwenye mechi ambazo yupo fiti, tumeona mechi ile ya kimataifa, si ndio?
Of course anaamua.
Anaamua.
Hata interview yake anakiri kwamba rais ameniomba mimi niwepo kwenye hii game, maana anajua ana potential.
Why? Kwa sababu Mudathir utamcount kama mtu wa uti wa mgongo wa timu. Hao wengine sasa wanakuja wakina Abuya msimu mmoja unaona tayari amekwisha adapt, analibeba lile eneo. Ukienda kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa na Mayele kwa misimu kadhaa. Lakini sasa hizo na mtu kama Mzize, ambapo injury ya Mzize unaona kabisa kwamba kuna mtu muhimu ambaye ana miss, ambapo tayari Young Africans mpaka wanakataa zile deal za Mzize kuondoka kwa sababu walikuwa wanamhesabu huyu kama mtu muhimu ndani ya timu.
Na bado hajaweka uhakika na Dube kwenye kiwango chake wakati ule.
Na Dube. Lakini yani unaweza usimcount Dube, lakini unasema una Mzize ambaye kwenye lile eneo kuna kitu ambacho amekuwa anatoa.
Of course.
Ukichukua na hao wachezaji wengine ambao wanazunguka wakina Pacome, unajua zile. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba licha ya mambo yote hayo, kocha yote atakayekuja Yanga, kila sehemu walau kwenye basics ina mtu ambaye ni wa uhakika. Lakini ukirudi Simba kumekuwa kuna ingia toka.
Ukirudi Simba kwa kundi lililopo la wachezaji.
Mfano tu tulikuwa tunamzungumza Mzee Rage, si ndio?
Of course.
Akatolea mfano mechi yao ya mwisho ya kimataifa wamecheza. Akasema angalia mule ndani na mechi na Stade Malien, wachezaji 8 wapya.
Bezi ya timu ya msimu uliopita haipo tena.
Bezi ya timu unakuta hakuna. Ukirudi mechi nyingine nayo pia unakuta kuna huo, mpaka sasa hivi tunazungumza safu ya ushambuliaji, kuna muda unaona Selemani Mwalimu hayupo. Jonathan Sowah humuoni kwenye timu.
Kesho Soa hayupo. Mkwala pia vivyo hivyo.
Mukwala naye pia kuna muda humuoni. Watu hawajaseto. Lucien Delorme anaonyesha ile quality yake yeye kama yeye, lakini naye bado ni mgeni kwenye timu. Eneo la kiungo alijaseto.
Of course linaingia toka na watu wengi sana.
Kagoma tulikuwa tunaona, lakini kocha mwingine kaja, Kagoma anaonekana hafai, kumekuwa kuna hizo ingia toka.
Kamkataa.
Kwa hiyo Wastara, kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Simba kwa kocha Steve Barker,
Kamara sijui nani.
Cha kwanza ni kuondokana kwanza na pressure na kujua nyakati kwamba sisi tumefanya mabadiliko kwanza ya wachezaji wengi pamoja na makocha ndani ya kipindi hiki. Sababu Simba unajua kasajili nyie, wameingia wametoka, wameingia wametoka, wameingia wametoka.
Of course, yeah.
The same kwa upande wa makocha. Kwa hiyo profile ya Steve Barker, tukiachana na mambo yote, cha kwanza kama ambavyo tumegusa hapa, huyu ni kocha ambaye alikukaa kwenye timu fulani kwa muda mrefu na akawatengenezea stability ya kuwa timu ya daraja fulani.
Kwa hiyo Simba nao anaweza kumvumilia.
Simba nadhani na wenyewe pia waset kitu kama hicho, ambapo walikuwa tayari kufanya hivyo na Fadlu. Baada ya Fadlu kitu alichokifanya msimu uliopita, msimu huu walitaka wapate mwendelezo. Ingawa kwa kauli za Fadlu ilionekana kama kwenye kusajili timu kuna vitu havikwenda sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hata kwa upande wa Simba ambacho mimi nakiona saizi, viongozi na mashabiki wajue kwanza wanatakiwa watengeneze msingi. Si ndio? Watengeneze msingi kwamba tunatakiwa tutengeneze timu ya muda mrefu.
Msingi wa timu.
Na mpaka saizi tunavyoongea, ukiwashika baadhi ya wana Simba wanazungumza mapungufu ya kwenye timu, ukimtoa hata meneja wanazungumza mapungufu ya kwenye timu kwamba bwana, kiungo chetu kina shida hii 1 2 3, safu yetu ya ushambuliaji ina 1 2 3, eneo letu la ulinzi lina 1 2 3.
Ya kwenye timu.
Na hizi mechi za kimataifa zimewa expose, wanaona hayo mapungufu, wala sio issue ya upangaji kikosi wala nini. Mechi ya Azam ile pale tumeona quality ya wachezaji, of course kiufundi kipindi cha kwanza game plan ilifanikiwa, lakini Azam alipobadilika tu tukaona vitu vikawa vya tofauti.
Quality ya wachezaji walionao of course. Second half.
Kwa hiyo mimi nadhani mabadiliko au utofauti wa kocha huyu na makocha wengine waliopita, cha kwanza ni demanding ya uongozi iwe kutengeneza msingi bora wa timu huku wakiwa wanatafuta matokeo. Fadlu alisema huu msimu tunajenga timu,
Msimu unaofuata tutakwenda kupambana kwa ajili ya mataji.
takwenda kupambana. Lakini kwenye kujenga timu pale ambapo Fadlu aliishia kimkakati, wameshindwa kupaendeleza msimu huu. Kwa hiyo kocha anayekuja anakuja na maarifa yake. Hatuwezi jua. Maybe hawa wachezaji walivyofanya kazi na Pantev labda ilikuwa ni tofauti. Hatuwezi jua huyu atakuja na kitu gani, kwa sababu wana Simba wanakuambia tumefanya usajili mzuri.
Shida ni technical bench.
Technical bench, lakini wachezaji wenyewe. Na ndio hii kuna nyakati hapo wote tunasema kwenye kipenga. Inawezekana ukawa umesajili wachezaji wazuri mmoja mmoja, lakini kutoa timu, kuipata timu inaweza ikawa shughuli.
Mmoja mmoja. Ikaa changamoto. Kwa hiyo
Lakini kuna mwalimu anaweza akaja kwenye kundi hili hili ambao bora akatrigger tu kasehemu kadogo akapata kitu. Ndio mfano wa Fadlu Davids, si ndio? Ile timu imekosa ubingwa kwa tofauti ya alama 4 siku ya mwisho. Yaani mpaka game ya mwisho tofauti ya alama 1.
taji lile pale.
Yaani Simba alikuwa na uwezo wa kuwa bingwa, lakini ile unaenda ilikuwa ni mipango ya nani? Ya kocha.
Kocha
Fadlu aliangalia kundi la wachezaji alionao. Akasema oya, Kagoma Ngoma, Kibu Denis, Elie Mpanzu, si ndio?
Chema
Hawa wa Chemaloni sijui nani? Wakina Hawa.
au
Akaangalia Kapombe, Shabalala. Hii ngoma haibadiliki. Hii ngoma itakuwa kauka ni kuvae. Kikosi kile kile.
kile kile.
Why? Kwa sababu sina upana wa kikosi in terms of maarifa ya wachezaji. Lakini tunataka tupate kitu. Nafanyaje? Narudi kwenye basics. Wale waliokuwa bora watacheza kila panapohitajika, akatembea nao. Kwa hata Steve Barker akiingia, kama kutoka kuna pressure ya kutafuta matokeo, anaweza akaselect kundi lake tu.
Lakini kwa upande wako sasa Kasuga, kwa hiyo scenario ambayo unaamini kwamba kuna tofauti wa Yanga, kesi zao, mabadiliko ya benchi la ufundi na squad iliyopo kwa Simba Sports Club. Unapozungumzia Simba unazungumzia big results now.
Yes.
Unafikiri itakuwa rahisi kiasi hicho kama Pantev juzi tu mechi 5 tu kafutwa kazi, ikatokea na huyu ana back to back na Esperance de Tunis, pressure ikaanzia pale, unakuja ligi kuja kaa sawa na dabi hapa, unafikiri atakuwa tayari kumvumilia ili atengeneze hiyo backbone unaizungumzia?
Kwa Pantev kufukuzwa, tulikuwa tunazungumzaga hapo, kuna muda mimi ndio naona waji kina Nsajigwa. Kuna nyakati ulikuwa una maswali kuhusu kocha kwenye team selection, namna ambavyo timu inacheza. Kwa hiyo kuna eneo ulikuwa ukienda kumhukumu kocha, kuna some points ambazo zilikuwepo. Kwamba bwana kweli kocha kwenye maamuzi, mfano mmefikiri kuna mechi mbili kama sio tatu tofauti. Kocha anaenda bila striker, si ndio? Timu ina mastriker watatu, wote wako bench.
Wote wako bench.
Alafu hapa kuna promising kama ya Selemani Mwalimu. Unajua usajili wa Selemani Mwalimu, ujue ni alikuwa hapa hapa ile move ya Wydad kucheza Club World Cup ikatengeneza Jonathan Sowah alichokifanya Singida. Kuna muda mashabiki hawaamini kwamba huyu Sowah nusu msimu kapiga goli 10 na ngapi kule, how comes hapa Simba anashindwa?
Kana goli 13.
Kwa hiyo kuna muda watu wanakuwa hawaelewi maamuzi ya kocha ilikuwa inakuwaje, si ndio?
Takwimu zilikuwa zinamhukumu kocha.
Takwimu zilikuwa zinahukumu vipi? Lakini watu wasisahau, leo Yanga aliotengeneza backbone ya timu hii anatamba nayo.
Si ndio? Anaishi nayo kwamba anasema anaweza kafukuza kocha hata saizi. Kuna nyakati mashabiki huwa wanasema hii Yanga hata mimi nikipewa inashinda. Unajua kwa nini? Kwa sababu nguvu kazi ipo, inaonekana kwamba timu ipo. Sasa hata Yanga kama mna kumbukumbu nzuri, Yanga aliwahi kuishi kwenye mazingira kama haya. Mnakumbuka Engineer Hersi alishabebwa kwenye kiti pale uwanja wa ndege na ule usajili haukulipa.
Nakumbuka ile kama chifu hivi.
Yanga alisajili nafikiri Hersi kwenye madirisha kama sio matatu mpaka manne. Ule usajili haukulipa wote. Mpaka baadaye wana Yanga wakaanza kusema Hersi hajui kuhusu usajili. Wakina Benklebu sijui wakaanza kurudishwa, wale wakongwe wakongwe kina nani wakarudishwa kwenye timu.
Wote.
Lakini baadaye alivyokuja ule msimu wa Nabi full sasa unaanza. Ndio ile wakina Bangala, kina Mayele, kina Khalid Aucho wanaingia wale.
Of course, Juma Shabani hao.
Na pale walikuwepo kina Tonombe Mukoko tayari walikuwepo kwenye timu. Diarra alikuwa ameingia ndio ile season. Mungu si Athumani. Baada ya struggling ya almost madirisha manne ya usajili madogo na makubwa, si ndio? Wakaja wakapata wachezaji ambao by experience walikuwa washaonya. Kulikuwa mna mtu ambaye alikuwa na hofu na Aucho, na wengi walikuwa wanaamini Aucho anakuja kumaliza.
Of course, lakini baadaye ikaonekana mtu ambaye anapaswa kuongezwa mkataba.
Juma Shabani tulimuona, si ndio? Djigui Diarra ilikuja kama talent ambayo tulikuja kuiona hapa. Kaka Mayele, tena Mayele alikuja pamoja na walipishana kidogo na Baleke. Mayele alikuwa second top scorer nyuma ya Baleke Kongo.
Baleke.
Akaja hapa, ule usajili wa Yanga ndo uti wa mgongo ukajengwa kuanzia pale. Timu ikatembea baada ya failure kadhaa mpaka Hersi alikuwa anaonekana hajui chochote kuhusiana na usajili wa Afrika. Kwa hiyo na kipindi kile Simba ndio ilikuwa na backbone ya timu. Yaani Simba ilikuwa ni watu walikuwa wanaingia tu na kutoka. Leo sijui Kahata ataingia atatoka, sijui ataingia Lalibwali ataenda, lakini timu ilikuwepo, kuna eneo ambalo timu ilikuwepo. Kwa hiyo kwenye msingi wa big result now wa Simba, unaweza ukafanya tu analysis ya club na ikaonyesha mnataka kitu gani. Na ndio maana nasema kwamba wakisema waende na pressure ya kutaka ubingwa watafukuza kila kocha. Cha kwanza waangalie kwenye stage waliopo hivi sasa, kitu gani ambacho kina miss ndani ya team pamoja na uongozi. Je, kocha Steve Barker kama ambavyo CV yake ya kwanza inamuuza, eneo la kwanza ni muda aliokaa Stellenbosch na historia ndogo ambayo amewaachia kucheza nusu finali na hizo nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi, wampe kitu akitengeneze. Na kocha pia tunaamini anakuja atakuta ripoti ya Pantev. Uzuri hata kocha ukifukuzwa, ripoti lazima uache. Ripoti itakutwa na yeye ataangalia, na ana huu muda, kuna kundi ambalo lipo kwenye timu, ataangalia wachezaji waliopo, naamini kuanzia pale anaweza akawaambia tunafanyaje. Na uzuri pia kuna dirisha la usajili ambalo litakuwa lipo wazi.
Linakuja.
Kwa hiyo mimi pressure ya big result now, Simba akisema aitumie tena, maana yake anaweza akafukuza kocha mwingine.
Cha mwisho kabisa, Matola, tetesi zile wao ndio kesi imekuaje? Huyu ni mgeni tayari. Kuna haja ya kuwa na mwenyeji.
Kunaweza kuwa kuna vitu viwili, eh? Mambo mawili. Uongozi unaweza kataka Matola abaki kama sehemu yao ya timu.
Steve Barker
Kocha anaweza akasema nataka nije na benchi langu lote la ufundi. At the same time, kocha anaweza akasema namhitaji huyu mtu labda kwa muda aweze kunisaidia. Na nafikiri kocha anapokuja anaweza akaambiwa kwamba bwana, hapo unakuja tunaanza, au unakuja hapa kuna mtu kama utamhitaji. Nakumbuka nani? Robertinho.
wakati ule kwa Mgunda.
Robertinho kuna kipindi alikuwa anatakiwa aondoke. Si ndio? Lakini anapotakiwa aondoke kwa mujibu wa story ambazo mimi nilikuwa nazo, alisema siwezi kuondoka hivi mpaka aje mtu. Kama nakumbuka alitambulishwa msaidizi Robertinho ndo, kwa sababu walau alikuwa anataka kumwacha mtu. Aliwahi kutoa reference kocha mwenye Zaera
Kwa maana alivyoenda kusoma.
alivyoenda kusoma. Kuna kocha mmoja pale msaidizi alikuja.
Of course,
Kuna reference moja aliwahi kutoa Mwenye Zaera. Mwenye Zaera aliwahi kupewa Charles Boniface Mkwasa kama msaidizi wake. Alikataa. Na kuna kipindi nafikiri pia naye alikuwa anaenda Kongo, akaizungumza ile jambo, akasema no way. Charles Boniface Mkwasa ukitoa kunipa mimi kazi akiwa katibu wa Yanga, huyu mtu ana CV ya kuwa kocha mkuu wa timu ya ameshafundisha timu ya taifa.
ambaye of course ya taifa.
Mimi huyu akumchagua yeye ni uongozi, bwana Mkwasa huyu akasema mimi kumwachia huyu program na akaifuata uongo, kwa sababu huyu mtu ni head coach wa national team level ya timu ya taifa. Unapokuwa kocha, si ndio, ukitoa mafunzo ya darasani, Na wewe unakuwa una imani yako kuhusu mpira, falsafa yako.
Kasuga, sasa we msimamo wako ni upi baada ya Steve Barker kuja ndani kikosi cha Simba?
Mimi sijawahi kuwa na shida na Matola.
Nakuuliza kwa sababu umeeleza namna ambavyo Mwinyi Zahera alivyokuwa na scenario ilivyokuwa dhidi ya Charles Mkwasa ambaye pia alikuwa katibu wa Young Africans.
Scenarios hizo. Kuna muda ni ngumu kocha mkuu.
Msimamo wako ni upi? Kwa maana kocha aje na benchi lake la ufundi ama aendelee kupata experience ya Matola ambaye ni mjuzi na mbobevu wa soka la Tanzania?
Twende la Matola.
Mimi kitu ambacho nakiamini, kocha yoyote yule, makocha wengi huwa wanakuwa na safu zao. Kwa sababu hata Matola nyuma, kocha aliyepita Fadlu alikuja na watu wake, alikuwa nao. Pantev pia alikuwa na watu wake, alikuja nao. Isipokuwa tu issue ya Pantev ilikuwa ni blanda ambayo mwanzo kwenye masuala ya vyeti, taaluma, ikabidi Matola atambulishwe kama head coach, lakini makocha wengi wamepita Matola akiwepo, huwa wanakuja na mabenchi yao.
Kocha mkuu. Wasaidizi wao.
Isipokuwa tu sasa kwenye role za ndani, Matola anafanya nini, huyu anafanya nini. Mimi nitoa mfano. Chelsea tumeweka na mtu mmoja anaitwa Steve Holland.
Holland, yes.
Sawa? Yule jamaa amekaa Chelsea kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2017 18 England inaenda World Cup. Ndo anakuja anaondoka Chelsea, lakini pale katikati kafanya kazi sijui na kina Ancelotti, kafanya kazi na kina Mourinho, kafanya kazi na kina Di Matteo, kafanya kazi na Conte, Guus Hiddink kafanya naye kazi mara mbili. The guy was always there, yupo Chelsea kama kocha msaidizi. Lakini Mourinho alikuja na backroom staff yake, sijui Di Matteo alikuwa na watu wake, Ancelotti alikuwa na watu wake, lakini yule alikuwa kama jicho la klabu, alikuwa na yule mtu.
Conte pia vivyo.
Everton mpaka Duncan Ferguson anakuja kuondoka baada ya misimu mingi sana. Duncan Ferguson, striker wa zamani wa Everton, bado alimchukua akawa sehemu ya benchi la ufundi. Kila kocha anayekuja Duncan Ferguson yuko pale. Kwa hiyo hata Simba kama uongozi, inawezekana wao wana kitu chao ambacho kipo kwa Selemani Matola, ndio maana wanaendelea kuwa naye pale.
Atakuwa na oversee tu pale.
Inawezekana ana overseas au ni mtu ambaye labda inawezekana amebeba mambo mengi. Brain, kwa uchache tu.
Yes.
Unajua kabla ya Zidane. Kabla ya Zidane baadaye kupewa timu ya Castilla na baadaye kuja kuwa kocha. Zidane alikuwa mshauri, yani first team advisor.
Of course.
Zile sajili zote za kina Luka Modric, za kina Gareth Bale, sijui kina Toni Kroos, kina nani.
Alihusika.
Kile ni kipindi ambacho Zidane alikuwa mshauri wa timu. Alikuwa anajua kwamba bana, mimi ndo mshauri namba moja wa timu. Kuna jambo lolote, yeye ni sehemu ambayo alikuwa anaongeza maarifa.
Hata Eric Abidali pale.
Ehe.
Isaac na Dijon kuingia pale.
Na ndo maana alipoenda Castilla, Zidane alipokuja kupewa ile timu, alikuwa anajua kabisa nani napunguza, nani naenda naye. Ancelotti, nani Benitez. Benitez alikuwa anamtoa Casemiro.
Of course.
Zidane akasema no, huyu kijana baada ya mkopo ulikuwa Porto. Akasema huyu aondoke safari hii, unabaki hapa. Akatengeneza kile ambacho watu wengi walikuwa wakiamini sana. Mwanangu, timu lile pale likatoka. Why? Kwa sababu alishakuwa part ya team na hata Florentino Perez anafanya yale maamuzi, walikuwa wanajua tunampa mtu ambaye anaijua timu vizuri. Zidane kapewa timu mwaka 2015, si ndio?
Yes.
Lakini alikuwa part ya kuitengeneza ile timu iliyokuja kushinda UEFA kuanzia ile 2010 sijui 2009.
Mara tatu hapa.
Sajili zote zile Zidane ndio alikuwa first team advisor, yani ni mshauri namba moja wa ile senior team.
Lakini kwa scenario iliyotokea hapa katikati, kutokuwa na imani na Matola.
Sio mara ya kwanza.
Tuamini katika engo ya viongozi, sio mashabiki tena.
Yaani viongozi wana kazi na Matola na ndio maana amekaa pale. Na tukija kwenye kufundisha na kutazama mpira,
Okay. Ndio.
mimi kwa Matola sijajua, labda kama ni kocha wa timu ndogo, kwa maana wachezaji wa daraja la kawaida. Matola ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza timu. Namna ambavyo alitengeneza Geita, si ndio?
Okay,
Of course, wakati ule.
Geita. Skendo ya upangaji matokeo ndio ikaja ikaua safari yao.
Kenda Lipuli.
Lipuli pale kaka alitengeneza ile timu misimu miwili, misimu mitatu mpaka ilicheza fainali ya FA.
Of course. Wamecheza na Azam.
Matola anaondoka Lipuli kwa sababu tu viongozi walikuwa hawana msimamo, walikuwa Lindi nadhani.
Wakapoteza.
Bwana jambo vipi? Jambo alieleweki, ndo Matola anaondoka. Matola nakumbuka alimchukua captain George Kavila.
Nani ya? Of course.
Anaenda naye hivi ni nani huyu kocha msaidizi yupo JKT?
JKT nani George Mketo.
George Mketo. Anaenda na George Mketo Polisi kaka walitoa kitu kama mnaikumbuka ile Polisi. Polisi inacheza mpira unauona unaukubali. Wakina Nchimbi hao, sawa. Nchimbi ndio aliweka hat-trick hapa mechi na Yanga.
Ile polisi hiyo.
Polisi hiyo baada mpaka timu ya taifa anaitwa.
Baada ya pale usajili mjomba akaupata.